Najisikia vizuri sana. Nani angeweza kujisikia vizuri kuwa mahali kama hapa? Ukicompare na mahali tumetoka. Hii facility is a very modern facility. Mkitembea katika taifa la Kenya, na challenge mtu ambaye atakuja na design kama hii aseme kuna county headquarters Kenya hii imejengwa kama hii. The most modern. Na lingine ni kwamba county headquarters nyingi zimejengwa na national government. Ile inaitwa conditional grant, counties wanapewa fedha kujenga county headquarters. Na control of budget alicap, aliweka mwisho kwamba ujenzi wa county headquarters usipite shilingi milioni 500. Sidhani kama kuna jengo lolote ambalo national government imejenga ikamaliza na hizo fedha. Ukienda katika counties nyingi, hizo jengo zote zimestall, zimekuwa white elephant. Hii yetu ya Trans Nzoia hii hatujaomba hata ndururu, hata sumuni kutoka kwa national government. Hii ni pesa yetu ya equitable share, tumeweka kando shilingi milioni 500, tumejenga, tumemaliza. Kudhihirisha kwamba sisi ni watu ambao tunatumia fedha za umma kwa njia ambayo ni nzuri. Maana kama tungekuwa tukatakata kona, hili jengo halingekuwepo. Na ningependa pia kumshukuru sana wale maofisa wote ambao wanahusika, watu wa public works, department ya PSM, wale consultants wetu na contractor kwa ile dedication ambayo wamekuwa nayo kuhakikisha kwamba tunapata jengo ambalo ni nzuri, of the highest possible quality. Sisi sio watu wa kupiga kifua, na ndipo sasa leo tumefanya tu sherehe ndogo. Wacha ile kazi ambayo tunafanya yenyewe iongee kuliko sisi kwenda kupiga drums huko nje kwamba tumefanya ile. Huduma yote ya serikali ambayo imegatuliwa, ile county government yote, sasa maofisa wote watakuwa kwenye hili jengo. Ma CEC watakuwa hapa, ma chief officers watakuwa hapa, ma directors watakuwa hapa. Nikitaka kufanya mkutano na wote, ni kufanya tu hivi na wote wamefika nini? Wamefika hapa kwa boardroom. Hakuna wakati tena utaenda kutafuta mahali pa kufanyia mikutano, utaenda kutafuta boardroom kwa mahoteli hapa. Boardroom iko hapa za kutosha, niko na boardroom ndogo hapa. Na boardroom ambayo ni kubwa itakuwa inafanyiwa hapa, kumaanisha kwamba hata wale maofisa wa serikali, unajua siku hizi mambo ya mobile phone watu wanadanganya sana. Unaambia mtu uko wapi, anasema ako ofisi, na kumbe hayuko kwa ofisi. Kwa hii kutakuwa na clocking in na clocking out. Nikiingia, hata mimi nikiingia, naweka kidole hapa, sema gavana ameingia. Wakati natoka pia nafanya nini? Na clock in. Ili tusiibie Wakenya masaa yao ya kazi. So sisi tutakuwa hapa. La pili ni kwamba kwa sababu tutakuwa sisi wote hapa, kama mwananchi amekuja hapa na ile huduma ambayo inahitajika labda ni ya elimu, badala ya kwenda kumtafuta mtu kule, mimi naita tu CEC wa elimu hapa, anakuja na chief officer, ambia enda na huyu mteja, mwende mhudumie. Atahudumiwa, alafu aenda ripoti kwamba mimi nimemaliziwa, naenda nyumbani. So service delivery is going to be key hapa. Na mwanzo mwanzo pia watu watakuwa wanakunywa maji hapa, wanakunywa juice kidogo, si ndio? Ile ofisi ambayo tumetoka haitakuwa ni kama Ford Kenya. Hiyo ofisi ambayo tumetoka tutaipatia kazi nyingine. Tunataka ikuwe mahali pa starehe kidogo. Vijana wetu ambao wanataka kufanya vitu kwenye internet, tutakuwa tumeweka wifi hapo ya kutosha. Tutatengeneza mahali itakuwa mzuri, itakuwa kama Uhuru Park. Na kutakuwa na cyber cafe. Wengine wanasema ikuwe Natembeya Park, ni sawa. Ni assembly itaamua, si ndio? Itakuwa mahali pazuri, ili kama kuna mtu anakuja tu town na labda unataka kusafiri, kwa mfano unataka kwenda Nairobi na gari lako ni saa 12 na umefika saa 9, utakuwa unakaa kupumzika pumzika hapo, maana kutakuwa na all facilities, kutakuwa na choo, kutakuwa na kila kitu. Pumzika hapo, saa yako ya kusafiri pale ikifika nini, uende. Kama labda umefanya harusi, mnataka kufanya ile inaitwa nini? Ya kupiga picha hapo na nini, mtakuwa mnafanyia hapo. Itakuwa mahali pazuri sana.